Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo wa kukata na shoka ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha timu ya soka ya Simba dhidi ya Mbeya City. Ifahamike mchezo huo ulikuwa ni Vodacom Premier League na kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi mnono, ambapo tuliweza kushuhudia siku ya leo kocha Didier Gomes Da Rosa aliweza kutumia mfumo mpya ndani ya kikosi cha Simba Sports Club na mfumo wa Simba ulikuwa ni 3 4 2 2, na kwa upande mwingine mfumo huu umeweza kuzaa mabao ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike Simba ndio waliokuwa wa kwanza kupata bao la kwanza kupitia kwa mchezaji Larry Bwalya, aliweza kuzungusha na kuisaidia timu ya soka ya Simba kupata bao katika dakika ya 31 kupitia kwa Larry Bwalya. E bwana, kama unaikubali timu ya soka ya Simba kwa jinsi inavyofanya, hebu gonga like hapo chini tuende sawa. Ifahamike katika kipindi hiko cha kwanza Simba Sports Club dakika ya 35 Luis Jose Miquissone Konde Boy, mchezaji mwenye kasi sana katika ligi kuu Tanzania bara, akaiandikia Simba bao la pili. Na kwa upande mwingine katika kipindi cha pili Simba walivyorejea kutoka mapumziko, basi striker John Bocco akaweza kuiandikia Simba bao la tatu baada ya kupokea pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala na Simba wakawa wameweza kushinda mabao matatu. Na kwa upande mwingine John Bocco linakuwa goli lake la 14 katika ligi kuu Tanzania bara na kuwa sawa na Prince Dube wa Azam. Lakini kwa upande mwingine goli la kufutia machozi kutoka kwa Mbeya City lilifungwa na Pastor Atanas dakika ya 51, na kwa upande mwingine kikosi cha Simba kimeweza kuibuka na ushindi. Sasa Simba baada ya kuibuka na ushindi huo, tunaona kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa wamecheza michezo 29, Simba basi wameweza kushinda michezo 23 huku wakitoa sare michezo minne na kupoteza michezo miwili, na sasa wana alama 73. Simba wanahitaji alama tatu nyingine ili kuweza kutawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League. Lakini nafasi ya pili inakwenda kwa Yanga Sports Club. Wao wamecheza michezo 31, wameshinda michezo 19, wametoa draw michezo 10 na kupoteza michezo miwili. Wao wana alama 67. Lakini kwa upande mwingine ifahamike mchezo unaofuatia wa Simba wa ligi kuu Tanzania bara ni tarehe 3 dhidi ya Yanga, watakutana na timu ya soka Yanga. Kwa Simba wakifanikiwa kushinda mchezo huo, basi watatawazwa kuwa mabingwa wa Vodacom Premier League kwa mara ya nne mfululizo. Lakini ukiachana hiyo, basi tarehe 26 Simba watashuka dimbani kucheza mchezo wa Azam Federation Cup dhidi ya Azam, na mchezo huo utafanyika katika viwanja vya kule Songea, na mchezo huo ni wa hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup. Dondosha maoni yako siku ya leo, unamchagua nani man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya?